Kwingineko ni kwamba halmashauri ya kudhibiti walinzi wa kibinafsi imetoa wito kwa waandalizi wa tamasha zozote kuhakikisha walinzi wanaowaajiri wamesajiliwa na kupewa leseni na halmashauri hiyo. Katika taarifa yake, halmashauri hiyo imesema waandalizi watakaokosa kuzingatia masharti hayo watatozwa faini na kuhukumiwa vifungo kulingana na sheria. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha usalama unadumishwa msimu huu wa sikukuu.
Msimu wa sikukuu ukianza, halmashauri ya kudhibiti walinzi wa kibinafsi umetoa mwongozo wa kudumisha usalama kwa waandalizi wa tamasha mbalimbali katika msimu huu. Miongoni mwa masharti hayo ni pamoja na kuhakikisha mlinzi aliyeajiriwa na cheti cha miaka 5 cha usajili kutoka kwa halmashauri hiyo pamoja na kibali. Aidha, mamlaka hiyo inasisitiza kwamba kuwa kibali kilichotiwa saini na kuwekwa muhuri kinahitajika ili kuthibitisha kuwa hafla husika imeidhinishwa. Tamasha lolote ambalo halitofuata masharti hayo litachukuliwa hatua za kisheria. Yusuf Fara, Darubini.